Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti. Story clips, freaky, inching na kufix. Oza. Nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti. Story clips, freaky, inching na kufix. Mpo.
Tupo.
Yani kitambo kabla tukae hivi.
Ni tumekaa sana bila kuketi.
Yani homecoming imetukalia sana.
Tumezurura.
Hey, by the way, hii mwaka naye tumezurura.
Na ni poa.
This time tumemeet new friends actually.
Tume happen ku
We utakumbukaje hii mwaka? Unajua?
Hii mwaka imekuwa mrefu. Ma stress hapa kadhaa hapa na pale.
Unajua umesema mambo ya stress nikakumbuka lapi.
So umetafuta time po ama ni kitu ulikuwa umepanga? Eh?
Hapana, Unajua nimekuuliza hii mwaka Hiyo mwaka imekuaje?
Wallahi ulikuwa hakuna. Ulikuwa umepanga hiyo kitu.
And then ukasema stress, niko like kuna lapi mahali hapa.
Kuna boys wangu waliibiwa lapi December.
Hakuna. Ni wewe uliibiwa lapi December bro. Hmm? Unaibiwa lapi.
Hiyo story nilikuwa nimesahau lakini
Mimi unajua kitu, the funny part of it, like yes, na feel umeibiwa lapi. But atulibiwa lapi kama umeenda kukunywa uji.
Sijai kunywa uji expensive hiyo maisha yangu yote.
Kwani uji ndo ngapi? Uji ndo ngapi?
Mbona nilienda kunywa uji?
Yeah, like ati ulienda kunywa uji ukasahau lapi.
Sikusahau lapi.
What happened?
Nilipeana lapi ikaibiwa. Unataka nini?
Hebu nipe story.
Unajua kuna kitu kuibiwa ni uchungu lakini hakina uchungu kama kuelezea vile uliibiwa.
Okay, so okay, ulifika base ya uji.
Ili happen venye nasema nilienda nikafika, actually nilikuwa nishamaliza. Nikafika hapo kuna madam ako hapo anauza viazi hapo. Nikamwachia aniangalie nirudi nichukue kitu fulani kwa naenda kuchukua. Kurudi akakuwa aliekewa. Mimi nilimpea yake na yake ekewa.
Ekekewa.
Kakuwa story mrefu sana. Kanirudisha nyuma lakini
Hakuna CCTV base ya uji.
Ziko lakini apparently hazikuwa zinafanya hiyo siku.
I thank God si lapi ambayo tulikuwa tunatumia kwa editing.
Yeah?
Si lapi ile tunatumia kwa editing. Juu sahi content ingekuwa imepotea.
Editing zangu zimesimama mingi sana. Lakini venye tu kuna malafukanga tu naacha tu inasonga. Juu ukianza hizo kuvutana na mtu, oh nilipe nipeleke wapi, oh ni story mrefu sana.
We lapi na tenje. Ni gani umekuwa ikipotea sana sana kwa mkono yako?
Kupotea?
Juu kitu ile nilifeel ni kwamba hii lapi na ilikuguza.
Hii ni laptop ya pili kupotea. The last lapi kupotea bado nilipatia mtu anishikie. Same same akapoteza.
Oh, we
But hiyo ilikuwa kwa club usiku.
unakuanga very trusting. Yaani wewe kutrust wasee ni rahisi, ile design unapeana simu, unapeana tu ni
Ni si mtu, si kitu naweza expect ati mtu ati itapotea. Of which pia nilikaa nikaona mwenye nilipatia alikuwa willing tu kuniwekea. Ika happen ikapotea. So kuanza kuvutana naye, kuanza kumwambia nilipe, process mrefu, polisi nini. Nikaacha tu slide hivyo.
So hii mwaka by the way umesema imekuwa na mambo mingi.
Na sidhani nimepoteza kitu kingine hii mwaka.
Stress.
Hiyo ndo kitu nimepoteza ya kwanza hii mwaka.
Mimi naona nimepoteza hadi mapenzi hii mwaka.
Uko mbaya sasa. So mwaka mi personally imekuwa tu naweza sema kuna vitu mingi zimenifanyikia apart from kuibiwa lapi. Unajua lapi ni si story ya kitambo, ni juzi.
Ndio unaona vile hata ukiongea ni kama unaomboleza.
Juzi, So bado niko ile stage ya acceptance.
Unaomboleza. Yeah.
Uko denial.
Niko sasa, niko acceptance. Nilikuwa denial jana na juzi.
So you are still grieving. You're in the grieving process.
Niko hapo. Tutaweka paybill hapa ya group. Tutafungua group.
Na hiyo lazima upate lapi. Utapata lapi.
Tutaweka group hapa. Changishe laptop hapo.
Ndio hiyo utapata lapi.
Msanii arudi shughuli.
Msanii arudi shule.
So ni venye ni unfortunate, vitu unfortunate zinafanyikanga hivyo. Ni the same, ni hivyo, ni the same thing.
So
Ni kaa kifo tu, ni unfortunate.
Unfortunately, yeah.
Huwezi jua. Hakuna vile ulikuwa plan. Mimi niliamka asubuhi. Venye tu watu waamka normally, wameamka asubuhi, oh, si mgonjwa nini. Unaenda unaokotwa na gari unakufa. Hivyo tu ndo niliamka, niko na plans zangu, nishaambia mtu nakuja kukuonyesha direct kutoka kwa lapi. So then 20 minutes later mtu ashafika hapo, unamwambia, anakwambia mpatano, unaanza mastori sasa. Anaanza kuambia, "Ah, unanipima, kuna kuja ulikuwa unakuja." Mpaka una hang up ile umeibiwa, uaminiki, uko unajua dunia imekukataa.
Umeibiwa, uaminiki.
Unabaki ulie, eh? Alafu saa hiyo marafiki ndio hao wanakucheka. Eh?
Alile like unajua kuna situations zingine unajua hujakufiwa na ni kitu imepotea. Na pia kuna ile design pia vifo zingine za kuchekesha. Actually, unaweza utapata tu mjango tu. But life iko hivyo, kuna vitu ambaye you unpredictable and unplanned. They do happen. Na speaking of that, unaangalia hadi hii mwaka sasa tuko December tukimalizia, I think by the time tutakuwa tunamaliza hii shoot tutakuwa tuta upload hii mwaka hii maybe new year. Na ukiangalia unapata the rate ya accident imepanda sana.
Yeah, normally accidents upanda December.
December. Juu hapo ndio dere anataka kumake ile profit juu anajua Januari Kutakuwa kubaya.
kutakuwa kubaya. Ndio watu wengi wana travel.
Yeah. So ako like nikimanage.
Actually, the whole of December CBD imekuwa mna watu extra. Una feel watu ni wengi zaidi.
Do you know hata gari by this zilikuwa zinakosekana? Hapo tao yao.
Yeah, gari imefika mahali watu wanapangia line. Nikawa naenda Utawala huko na huko Umoja huko.
Watu pale wanapangianga line.
Eh, kuna mitaa watu wanaendanga nyumbani wanapanga line. Sijaielewa hiyo theory but hao ndio wanajua. Place kama Umo sijai get mbona wanapanga line, sio wengi.
Ya kupandia gari. Umoja. Apart from Umoja pia kuna gari zingine hiyo kwanza ni kuna base Kasa.
Kasa huko.
Lazima gari
Unataka kuniambia kuna watu 50 wa Kasa wako tao?
Si ndio nashangaa. Lazima tu kukuwe na line. Baadhi Utawala, lakini hata Pipe nowadays kumekuwa na hiyo like
Ni hiyo, but ili happen I think siku moja, and actually unaweza kuona unadhani place kama Pipeline itakuwa na line considering iko na watu wengi.
But kulikuwa nayo actually.
But ilikuwa ni shida ukiona place Pipeline line ikipangwa, jua ni kubaya.
Unajua kuna tatizo kubwa. So hii kuna hii rate ya death zinaendelea na zinaongezeka because kuna ile like, oh, dere hapa anataka ku make more profit this December, ile like hata lala ata make sure amedrive, yani ile design to and fro, na fare pia unapata sasa ndio ina hike vizuri sana, ambapo January sasa ni ya walimu.
Januari sasa ni ya walimu na wanafunzi.
Hapo sasa tena ni ya walimu hapo ndio
I think story na accident ni ngumu sana ku control sahi. Sijui nini inaweza fanyika. Juu I think ni shida imekuwa for so long.
But do you think tukiwa na good road itasaidia?
I think Kenya sahi iko na one of the best roads compared to like 5 to like 10 years ago. Sidhani kuna kuna barabara mbaya.
But ni barabara moja.
Isipokuwa ya kwenda kwa kina Kalonzo nikisikia.
Nilisikia kuenda kwa kina Kalonzo hakuna barabara, sijui hiyo ni maoni ya mwenye alitoa.
For 40 years hajaiweka nini?
Hiyo ni maoni ya mwenye alitoa, hiyo si yangu. So sijui kama apart from kwa kina Kalonzo kuna mahali kuna barabara mbaya.
Ya Kalonzo.
Kuna barabara umeenda huko, kuna barabara mbaya?
Sijaienda huko kwa kina Kalonzo.
Hujaienda ama unaogopa Kalonzo?
Kwenda huko.
Unaogopa Kalonzo kusema hapa barabara yao ni mbaya?
Aje? Barabara yao ni mbaya. Si imesemekana.
Hapana.
For 40 years.
Wachana imesemekana, wewe unajua ni mbaya.
Mimi sijui. Unajua hata niliambiwa. Na ule mtu anasema anaisema vizuri.
Nilisikia ikitajwa na jamaa hapo.
Huyu jango anaitaja kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka anataja hadi center.
Really?
Kutoka hapa hadi hapa, kutoka na anasema ni 40 good years.
Willy alikuwa amefanya research yake.
Huyu jango anakuanga on top. I love the guy. The guy by the time anasimama na hiyo mic
Anakwanga amepiga research.
Anakuwa lakini hiyo pia inanibambanga juu anakuanga like memory yake iko very clean. Ni jango anaweza kumbuka hadi hizo majina hata wewe mwenyewe.
To be a good liar unafaa kukuwa na memory poa.
I don't think the guy is a liar. The guy may be akona vision bigi, even Kenya wenyewe they don't believe in the vision. Unajua unaweza kuwa na vision mpaka
Kuna tofauti ya kukuwa na vision na kukuwa na delusion.
No, that's not delusion.
Hiyo si vision.
Hakunanga vision inaanza bila delusion.
Nikwambie kitu moja. Nikwambie kitu moja.
Okay, what
Let me wacha ni kucut short hapo.
Ni cut.
Kukuwa na dream, unaweza kuwa na idea kubwa more than space yenye uko nayo.
Thank you.
Na hiyo ni wrong sana.
That's not wrong. Because the dream you can create, unaweza create hiyo space.
You know what? Hiyo ni huwezi ruka steps. Huwezi ruka baby steps ukakimbia. Hizi vitu zenye unaonanga system za education, the reason why zinatusumbua ni juu hatuyuko hiyo level. Unapata zile equipment zenye zinatumika, vitu zinatumika ku make hiyo education system work, sisi hatuna. Unaelewa? Kusema ati unataka country kama Kenya ikuwe kama Singapore, tunafaa kuwa tusharuka stages zingine. Sisi tuko stage ya development. Unajua hivyo?
Na si hiyo ndio bado anafanya.
Hapana.
Na anaongelea Singapore in terms of devolution.
Do you know ukitoka the moment, do you know utarealize lini tumetoka kwa level ya hizo development hizo president kukua? Do you know how ukitaka kujua tuko chini ni imagine like president mzima anaongeanga kuhusu mambo ya fertilizer. Hapo ndio sisi tuko Africa, like level yetu. President mzima anaahidi watu, hutawahi sikia kina Trump wakiahidi watu barabara juu wa nchi zao ziko beyond development. Huwezi sikia ati ndawaletea fertilizer. Wako beyond hiyo develop, wako hiyo au wanaongea story ya manuclear. So unataka kutuweka hiyo level, hatuna. Sisi ni watu, vita ikianza leo tunatulia tulimwe. Kwani unadhani vita ikitokea leo ya dunia tutafanya nini? Si tunakaa tutandikwe.
Wewe unajaribu kusema Kenya tu, yani vita sasa ikitokea, si tumeshinda Uganda. Uganda inaweza tulima tu.
Sisi tunatandika rika yetu.
Yes, ndio Uganda kwanza iko chini.
Uganda, Tanzania tunawafinyia.
Tanzania tunawafinya. Rwanda?
Uganda tunawashika tu Diamond, Tanzania tunawashika tu Diamond.
Diamond.
Peke yake. Diamond na Harmonize na Alikiba. Hao ndo watu wajanja nchi yote, tunawashika wote. Tukishashika tumeoccupy nchi.
Tukishika Diamond, Alikiba na Harmonize.
Ni hivyo. Nchi imeneutralize.
Na Mario.
Mario hawezi. Oh, nani?
Aya, Uganda tunashika nani?
Eh?
Uganda tunashika nani?
Uganda iko, by the way, Uganda iko na Bobi Wine. Bobi Wine ni one of the like wale ma leaders wenye wametry ku change country zao. Ni venye imekuwa impossible juu ya
Is the first guy fighting dictatorship.
Is the first juu nani alikuwa hapo?
No, okay.
Besigye alikuwa hapo Uganda.
Besigye alikuwa hapo Uganda.
Akatandikwa.
Akatandikwa, akacool. But this guy amejaribu kustand. Unaona kuna ile like unaweza pigwa, unaweza uzunguka.
I think Besigye alifika mahali akahitajia usaidizi,
Ikakataa.
Then nani akakuja na hiyo usaidizi.
But bado sioni bado kwa kuna kuwa na hiyo change.
Uganda?
Bado.
I think Uganda solution unaweza pata, ile solution inaweza wasaidia ni like wajoin Kenya, wakuwe kama kaunti ya Kenya moja, washikane waunde kaunti moja.
Wa kaunti gani?
Wakuwe under Kenya, si ikuwe Uganda county, ikuwe Kenya.
Iwe Kenya.
Eh. Uganda kwa Kenya ni kama county.
Obvious, hiyo ni wadogo lakini.
Uganda compared to Kenya, huwezi compare place kama Nairobi na Uganda. Uganda ni kama Kampala, ni kama Doni. Huwezi compare.
Ukiwa Doni huko Kampala.
Hao watu ni watu I think kukuwa na huo dictator imewafanya shida ya madikteta huwa hawapati huwa hawataki kugrow.
Ni kama Yeah, that's the problem.
Hawatakangi kugrow.
But pia Moi alikuanga hivyo. Moi pia hakuwa na mambo ya development, mambo ya infrastructure yako like yeye hatambui. Wewe kunywa maziwa,
Moi point yake ilikuwa mshibe.
Nyinyi shibeni.
Hiyo ndio level tuko.
So bado tuko hapo kwa kutushibe.
Tuko hapo bado tushibe.
But Kibaki alijaribu kututoa kwa kutushibe. Kibaki ako like
I think Kibaki ndo president aliwahi try kubuild balance.
Alijaribu kuleta ile like wewe shiba na kama hujashiba tujenge pia. Basi.
So kuna hiyo balance yenye
So Kenya so sai president wetu anajaribu ku make sure
ajaribu
anajaribu kuibalance zote sasa.
Kuna kitu anajaribu.
Because hata Uhuru alitry kubalance ikakataa.
Haikukataa, ni hao huwa hawai make possible. Do you know,
How will you make it possible?
Do you know ni strange aje ati saa hii Kenya ati 98% ya wealth ya Kenya imeshikiliwa na 1% ya watu.
Hapo hapo eh.
So tuseme kuna watu like kwa Kenya kuna watu kama thao peke yake wenye utajiri yao ni excess. So unapata gap between umaskini from hawa 100 wako juu, there is a gap ya poverty. Unaona? Like pesa mingi inakuliwa na watu kidogo. Unaona? Hiyo ni hakuna balance. Hakuna balance.
So the moment kutakuwa na balance ndio vitu zitawaka.
Ni easy, the moment watu wali make like corruption kama ni impossible kumaliza. Hiyo ndo the death ya
But mi na feeling ile design, huyu jamaa aliingia kwa gava, si ndio? Na akakuwa is a new guy in the government na anakuja na new ways na hapo Ndio nasema.
Hakuna new ways amekuja nayo. Hizi ni the same old ways zikiwa zimepakwa mafuta.
No. Ndio nasema sungoja basi hata nipeane point yangu hata kama zimepakwa mafuta.
Nakusikia, nakusikia.
So akakuwa ile design anataka kuja na new ways, ndio? But the shareholders hawajazoea this new, unaniget? From hata yeye kuwa new, unaniget? From the hiyo design alikuwa na fight na hiyo mambo ya hustler dynasty, umeniget? So hata the shareholders ambayo walikuwa wameshikilia bado pande ya gava hawakuwa bado wamezoea, hawakumuitikia vile aliingia. So ikakuwa like baada ya jamaa kuingia kumekuwa na hiyo vita ya like wale ambao wanaweza peana do ya development ndio hao wataki kutoa do. Umeniget? Na huyu Jango bado anataka kufanya vitu, ndio unapata inafika mahali anaweza amua like anasema nataka kuuza this, ndio kama nitauza kama KICC juu hakuna do ambaye napata development from this, from nini kuiweka iwe private entity, kuna do itakam na hii do naweza fanya nini, naweza fanya development. Umeniget? Juu unapata kuna wale wasee tu wameshikilia. Good example ni kama
Do you think tumesota hiyo kiwango?
Si unajua hiyo kitu ilikuwa bado kitambo, ni ile like kulikuwa in order kama for example in order kama JKIA ndio iwork.
Do you know Kenya iko na a lot of things zenye huendelea zenye ni sone. Do you think Kenya inahitaji mall ingine?
Eh, mall inahitajika mingi bro.
Hapana. Kenya iko na a lot of mall mingi unnecessary. Of which bado Kenya haina place moja inaweza hold concert. Unajua tuna uwanja inaweza hold concert.
Na si ndio hii inatengenezwa hii?
Hiyo ni uwanja ya ball.
Raila Amolo Odinga.
Hiyo ni uwanja kwanza, hiyo ni one of the most decisions zingine sijai feel.
Aje?
Mbona mname uwanja ya ball under a politician?
Okay, hapo naye unajua ni ile like kucheza na nini hata Ni mindset hiyo ya like Okay, kwani hata nimiwa viwanja ngapi hata yeye?
Hiyo ni mindset tu. Ni mind game. Wacha hata hivyo. Hata hizi sijui name uwanja, kuna akina Kipchoge Keino hapo. Kuna Eliud Kipchoge, name hizo vitu.
Watu ambao wana participate kwa hiyo
Ama name tu jina. Ama hiyo rights uza kwa private company.
So Okay, hiyo kwa kuname mimi najuanga hii inakuanga tu ni ile ni ile Siasa ya kufurahisha wasee, but at the end ikishafanyika haitakuwa hivyo.
Ni siasa ile kufurahisha.
Umeniget? So kuna hiyo design, but as we were saying, unapata ujango because I'm 100% sure, unaona kwa hii government ambaye kila mtu anai criticize, pia kuna wase ambaye wanafurahia sana na the same government.
Beneficiaries hawakosangi.
Hawakosangi. Umeniget? So the problem ni beneficiary in this government hawana say kuliko non beneficiary. Sijui kama hapo tunaelewana. Ni ile like wase wanakosewa ndio wako na mdomo mingi na ndio wako kwa social media zaidi kuliko wale wanafaidi. Na I think inakuanga pia kwa Kenya naturally. Unaona wale wase unawasaidia, wale wase wanakutambua, wale wase wewe unaokoleanga. Do you know huwa waongeangi sasa ile unapitia shida?
Watanyamaza.
Wananyamazanga tu. Umeget? Wanakwanga tu wanacheza tu chini. Ufinyiliwe na wako tu. So I think the same, because at the end, huwezi niambia kuna mtu ambaye ako like hii gava tu ni mbaya from the word go.
Wako watu wengi.
Ndio nasema si kila mtu atakuwa hii gava ni
Yeah, of course si kila mtu. Kuna wase wenye wana feel ni sawa.
Si kila mtu. Huwezi niambia ati hii gava inachukiwa na kila msee. Juu hata shetani mwenyewe achukiwi na kila mtu. Kuna tu
Ni poa unaipeana example na shetani.
Ndio.
Hiyo ndo the closest comparison unaweza patiana na.
And ile like huwezi kuwa tu uko na adui kila msee.
You see, one thing about Kenyans is that watu husahau haraka.
Hiyo that's another problem.
Like, Tume move on from watu walikufa juzi tu.
Maandamano na imesha
Tumesha move on from that
Na kitu ile kwanza kitu ile inanisinya ni ile like hawa maandamano hao ndio wako kwa two term.
Ni nakwambia.
Wow, the same same people ambayo walikuwa hapo ndio sasa wako kwa nini?
Ni kukuwa delusional tu.
Umeniget? Na the moment waliambiwa tafuteni leader, walikataa. Walisema we are leaderless. Na do you know, unaona hata kura next inaenda kupigwa. Hii tunaenda kupiga. Do you know au maGen Z watapiga kura?
Yeah, voter registration bado haiko, watu hawako turn up. But for some reason this time hata voter registration haiko inatangazwa na mbwembwe.
Ah, pia ni ile like Eh, mi niko na kura.
Ulichukua? Ulichukua this time ama ulikuwa nayo?
Mi nilikuwa nayo hata.
Ingekuwa inachukuliwa sasa ungekuwa nayo?
Eh, ningeenda kuchukua juu ya governor wa Nairobi.
Mahali ulikuwa wewe unajua wapi ilikuwa inachukuliwa karibu nayo?
Karibu na mimi. Si ilikuwa inachukuliwa hapa hata hapa estate, kwa estate.
Imagine hiyo ndio I think the only station yenye ilikuwa inawaka. Kwa hiyo iko na watu wengi hivyo.
Hapana, si hiyo.
Ndio nakwambia. Watu wengi walienda wakasumbuka.
Pale is it Free Pentecostal ama inakuanga hapa down, si pia ilikuanga Hapa kwa kulikuwa hapa down hapa kwa hii church big hii.
Huko ni wapi? PCA.
Eh, PCA.
Si uko sure, si uko sure.
So huwezi kosa yani hiyo design.
Huwezi kosa, zilikuwa zinapatikana but this time haikuwa na ile venye inatangazangwa. Kuna maposta unapatanga za jisajili kwa upigaji wa kura, so ni sign kubwa ya kuonyesha government haiko in hawataki watu wa vote juu wanajua feeling ya watu.
No, is it the government ama ni nyinyi?
Ni government tu.
I don't think it's the government. Ni sisi. Juu kama Unaona kama for example kama hiyo ilikuwa hapo ni pipe, si ndio? Si ndio? Kama ingekuwa watu wanataka, si ingekuwa imeflood? Mbona ikuwa imeflood? Because the problem is not the government, ni nyinyi kwanza.
Sijasema reason ya watu wajachukua kura ni government. Nasema haikuwa inapatiwa enough advertisement venye inakuanga.
Kipaumbele.
Do you know on government ikitaka, if president na government wana feel wako na a good chance ya kuwin votes nini na vote bila wizi ama anything, if wako na hiyo believe na wako strong, wanaamini watabeba hiyo kitu cleanly, do you know wanaweza patiana mpaka holiday ya watu wakasajili kura?
Hiyo nayo inakwanga.
Juu wana feel wanaweza, lakini this time wana feel kada haziko kwa mkono zao. So what do you do? Mseme turn up ilikuwa low.
Mwavunje moyo wasichukue.
And then mseme turn up ilikuwa low, wenye few walitokea walivotia the same government. Jamaa pita na percentage kubwa. That's it. Na legally ni correct. Hakuna mtu ata complain. Ata complain sawa, tuliweka election fair and free. Nyinyi ndio hamkutokea, so hamwezi lia about kukosa kunini.
But nyinyi hamkutokea. So the problem is not is the government. Kipaumbele.
Exactly. Kuweka hiyo kitu, kuiwekea kuipush, kuipush.
maanani, kuitilia maanani. Hawakutilia maanani. Ni kuchukua kura inaitwa
Kujisajili.
Kwa usajiliani upya.
Usajili. So
But by the time tunafika kwa nini kutakuwa na wasee wengi,
huh?
New wapiga kura wengi sana.
Yeah. So ni about tuona kama maybe watu watavote, maybe watachange, but voting
Do you think will be a big change? Do you see a change?
No, hapana. Me voting, the whole voting process haijai kuwa like kitu nafikirianga sana na feeling like the whole voting system kuna watu wanajua venye ina run, kuna watu wanai control, so hata kuwin mzamanga, you vote but you don't choose. Wewe kazi yako ni you just vote but you'll never get the chance to choose.
Oh.
Wewe una vote tu.
Wewe vote lakini Unachagua.
But si wewe unachagua.
But I think hiyo inafanyikanga kuanzia kwa preso kwenda juu, but kwa governor kurudi chini.
Na ilikuwa hivyo, but sasa ina feel kumekuwa na pesa mingi mpaka MCA wako na pesa mingi mpaka wanaweza lipa pesa mingi ku Yeah, MCA sasa yako na pesa, MCA wamejaza ma stalls huku everywhere.
Ni kweli. By the way, unapata kila mahali MCA anatengeneza tu.
So City MCA, kuna MCA anakula huku nje kuliko governor. Juu ukiingia kila kona stalls.
Na unapata hizo stalls ameziandika za Nairobi County, kumbe si county, ni yeye.
Stalls zimejaa huku, like stall mingi na ni zao.
Like nafasi tu kidogo hivi ni ya store.
So unapata mpaka sahii kiti ya MCA imekuwa kubwa to an extent inaweza piganiwa. The moment umeweka, you know, the only way ya ku get good leaders ni weka salary yao ikuwe kidogo. The moment unaweka pesa kidogo, unapata venye wanaweza earn, watajipata wakitaka kufanyia wananchi kazi, lakini as long as mtu ana earn pesa mingi, no day, hakuna siku ataituweka kama priority.
So inakuanga ni ile ndio wewe ukipata nafasi ingia kula utoke. Achia mwingine.
Ujiondoe tu.
Ah. Ai.
That is it.
So this speaking, tuachane na mambo ya politics kiasi, tumeingia hadi the current affair bana, ambapo ya politics runs everything.
Tumeenda deep, yeah. Yeah, everything, politics iko kila mahali mpaka hizi mamorgue.
Kwa mochari bado kuna politics, because speaking of politics, hata kulikuwa na election ya this, is it, can you call it the circle ama the union that governs mortician ambayo inajiform? So bado huko kuna kuanga na mbwembwe za kipolitician.
So ilifanywa ni kitu ilikuwa na mpaka campaign ama?
Ilifanywa campaign, sasa members wachague, but to make it very nini, walichagua wale wale. Swali yangu ilikuwa kwani wamefanya nini?
Ni term yao ya kwanza.
Is it Second term, first term, first term, niweke tu first term.
Unajua before, kwa kila shughuli lazima kukuwe na katiba.
But
So katiba yao inasema like unaweza run for how long, unaweza kaa in office for how long.
Okay.
Juu kuna watu, I think kuna nini hazinanga
Kama hii ya Atwoli.
COTU. Atwoli amekuwa hapo tangu independence.
So maybe hiyo yake.
Hata sidhani hiyo kiti iliwahi kuwa before yeye.
Yeye ndo aliform na akajiekea.
Yeye ndiye aliform na akajiekea na ni yeye hujivotia ama sijui kunaendanga aje. Huwezi niambia watu wamependa mtu mmoja Hata wenye walikuvotia mara ya kwanza washakufa.
that long. So ni ile like kulikuwa na hiyo manini ya Election.
Ya hizo election. Wakarudisha the same people. So una feel like kulikuwa na shida?
Okay.
Wenye walikuwa, okay, wewe wenye walikuwa una feel kuna kitu walifanya.
Mimi Hiyo sasa ndio kitu naongelea because
Re-election yao ilikuja after wao kufanya nini?
Hiyo sasa ndio kitu ile iko like kuna wengine hapa hata ukiangalia like so, hii the purpose ya hii nini, the whole organization, sionangi bado kaa imefikiwa.
The whole,
Umeniget? It doesn't involve everybody. Umenipata? Kuna ile like kuna ndani kuna ile kujuana. Una ile organization like in order upate job lazima ujue mtu fulani. Si kama unafanya job fiti. So kuna hiyo matabia ziko ndani tu. So unajua hii tabia za organization like umepitia kwa nani,
Na nani alikutuma?
Nani alikutuma, umeniget? So unapata hadi siku hizi in order uemployiwe unaulizwa kama wewe ni wa hiyo organization.
So
Na kuna kuanga na doo ambayo huwa inakatwa. Na hii doo kitu nashangaanga nayo ni moja, watakata hadi msee ambaye hata hana job.
As long as uko ndani hiyo.
Shida nayo ni moja, usipotoa do watakutoa from there. Umeniget? Yeah, so kuna kwanga
Wakikutoa nini kubwa itakufanyikia?
Asi uyuko sasa information hata mortician wengi they hawajui hata what goes on. That's the thing.
So kaa hauko hapo kwa hiyo organization unapata haujui nini inaendelea.
Haujui nini inaendelea.
Majob hazipatikani.
Hakuna majob bado because hata by the time wanasema wanaangalia hizi job, wanasaidia watu kutafuta hizi job, there's a problem ni kwamba job ni kidogo sana kushinda
watu wamesomea.
Watu wamesomea.
So,
because you guys you are continuing just recruiting new, new,
Na according to wao hii pesa ni ya kufanya nini? Hii pesa inaokotwa, at least unaambiangwa the percentage goes to maybe the organization kugrow vitu fulani na fulani, tunahitaji kubuild offices, tuko na officers wetu wenye huenda kuangalia like conditions za job, watu tumeajiri kama wanapitia the right treatment, unaona? Wao exactly wanafanya nini? Like hiyo pesa inafanya, hii pesa ni ya nini?
Au sana sana Hii sana sana inakuanga ni kivyao kwanza. Umenielewa?
By kivyao unamaanisha nini?
Ile like
Unajua kuna venye unaongea ni kama unawaogopa ama
Ah, si kuogopa, ni ile like Mi si uko under.
wewe uko under wao.
I'm not under them.
Wewe ni
I was, but sasa ni katology you can si provide. So as long as you don't provide Walei, so kama
Walei. Services zako hazihitajiki jo utoi.
We utoi kama utulambi wewe toka tu kwa unaelewa?
Yeah, but mimi na believe as long as wewe ni mzuri kwa job yako unaweza kuwa private tu.
So But wase wengi wanakuanga wako na Independent, yeah.
Wewe ni independent tu.
But sionangi the purpose ya like what do they stand for? Umeget? Like do you come together you guys? Because hata kama ukiangalia in terms of salary,
Bado watu wanalia. So far nimepatana na mortician wengi na wanasema
unapata bado wako like do hapa ingiani.
Yeah, so unapata the other day kwa nauliza one of the morticians wenye tumepatana nao so far. So like watu like I thought morticians like si wengi like job wanahitajika. Like ukimess leo hauingii job, kuna mtu mwingine ataingia. Wengi ni wengi wamesomea wenye waliambiwa hii course haina watu wengi.
Wengi wamesomea Thank you.
So kumbe ni wengi waliambiwa haina watu wengi, wakasomea na saa shida imehappen ni at the same time.
Wengi, imeflood. Yeah.
Si ati ni gap ati kuna watu walisoma 2013.
So
unapata from 2020 up to now, ile time ya COVID, watu ni wengi sana.
Na unapata pia hii job ya morgue hata kwa makaunti zingine, unajua pia kuna ile like, si unajua Kenya vile iko kujuana bro, unajua nani pia even in counties.
Ni so sad bado tuko hiyo.
Bado tuko hiyo level ile like let us admit kwamba bado Kenya hatuja move the way umesema, hatuja move ile
Hatufai kuruka hiyo step ya mbele kama bado hatuja solve tu vitu tudogo tuko hapa within sisi.
Ndio hiyo.
Kuna tu vitu twingi sana twenye bado.
And then sasa unapata pia mortician wengi walienda kusomea wakijuanga, ah, tutaenda kuandikwa nje.
Oh yeah, kutoka nje nchi.
Na kutoka nje nchi. Juu wamesikia kama hapa Meru, my friend, kuna unapata unaweza fanya pa mochari moja unafanya 3 hours na unalipwa certain dollars, my friend. So unaicombine, unasema nitafanya mochari tatu.
Place kaa hizo watu wanafanya hizo job wanakuanga appreciated sana.
Vibaya sana. And
I feel like ni kazi probably the most difficult hiyo na kuwa hosi pia.
So unaangalia hata hizi ma nini first countries, first world countries, unapatanga vitu kama medical, they respect sector ya medicine vibaya sana. Angalia vile hata kama like huko hata kujai kuwa na hiyo ati medicine imeflood because daily kuna kwanga tu like we take nurses, we take nini, unaget?
So sisi tuna try ku build vitu mingi, hatuna enough hospitals.
We don't have enough hospital, we don't have enough mortuary, we don't have good equipment.
Hata schools za kufunza.
Yeah, tuko hapo. So unapata kuna challenges mingi ambaye iko na people hawataki kuongelea. As long as kuna msee tu anakula doo yake yeye
ako comfortable.
Yako.
Yeye halilii mwingine.
Yeye halilii mwingine. Wewe ukishakula doo yako uko bie. So hapo ndo tuko kwa hiyo ni hiyo
Hiyo ni
So you have to cope up with life the way it is.
So ni I think the more watu wanapata, ni kama airplay anasemanga, unaishinda kusema, "Oh, msanii ako chini, anaimba ngoma mbaya, anafanya hivi," but mnaenda huko mnaendelea kuziview, anaendelea kugrow. So as long as kuna watu wako registered under those people na wako comfortable hapo, na hata wakitoa doo haiwashtui, hao watu wataishi hapo. Hakuna kitu itawatoa hapo.
Until you Start questioning them.
Until mkazane mseme ni aje, enough is enough. Kama uko huko, kila mtu ajitoe. Tuende huko nje, tuanze a new organization na tuchague watu wengine.
Yeah, so vitu kama hizo, I think like let us start questioning our leaders.
Tunafaa tujifunze ku question. Normalize.
Isiwe ni kwamba ku question ni big deal. Let us tuulize maswali.
Normalize
Unaniget?
Tu normalize kutandika wanasiasa hata viboko. Like ikuwe kuna mahali Friday wanapelekangwa wanainamishwa wanatandikwa.
Uko like, ulifanya nini?
Wacha kureason.
Sema.
So yeah.
So unapata kuna hiyo design ya like, so when you speak, ukijulikana, oh, they will nini you, they will, unaelewa, so ataanza
Hizo ni vitu ni mingi, hizo ni vitu tumesikia throughout the year. Kuanzia January mpaka saa hii so far December.
Ati oh, this organization will make you, utafukuzwa job. Mpaka imefika mahali like wanaitwa gatekeepers.
Hiyo ni wrong sana.
They are gatekeepers, they are not like the purpose ambaye wali form this organization, walisahau.
Chenye ilifanya waanze.
Waanze, wakaanza kukuwa gatekeepers.
Juu si watu walianza ati wakiwa wa juu.
Walianza tu
wakiwa kwa hiyo.
So walikuwa wanajua hata challenges, but the moment sasa baada ya kuform na do ikaanza Tumbo ikaanza sasa kunona, mkasahau.
Wakabadilika.
Si ni vile tu politician wanafanyanga, atakuja hapa alie na nyinyi, akishaingia asahau purpose ile yenyu aanze
chenye alipromise watu change.
So that's the thing. Unanipa? Now you were like, the moment now you start questioning them, wako like, we will start striking you.
wata feel either wa Change ama watoke, maybe watu wengine waingie.
Yeah, that's the thing sasa. So kuna hiyo. Apart from hiyo mambo ya nini, wewe nini imekubamba? Umemeet mortician wangapi wewe umebambika?
And hiyo kutoka kuenda kukua experience ya kupatana, nipatana na ngapi so far? Watatu.
So kuna boy moja, kuna mademu wawili. Watu utaona hapo wako na interesting stories, kila mtu ako na story yake tofauti, ako na version yake ya story, venye alianza, mahali amefika na plan kufanya hiyo kitu.
View, the way ana view life.
Kuna msichana mwenye tulikuwa naye like the last time alisema, "Yeah, mi niko comfortable kufanya this thing, like for real, for real, nataka kuifanya for a very long time." Kuna mwingine anasema, "Ah, hii kitu ndaifanya kidogo, ni kazi ngumu, iko na pesa kidogo, so una have kutafuta side hustle." Sidhani unafaa kwenda kuchinja mwili ya mtu na bado uende place ingine ukatafute pesa. Hiyo ni enough, hiyo ni enough.
Na wanasema
Unafaa tu kulipwa enough yenye hautafiki. Ukienda home utotuna pesa ya maziwa baridi, unaingia kwa nyumba, una watch movie Netflix, unaoga, unatulia.
unaoga kwanza, Unatulia.
Lakini kama umetoka kupasuanisha kabuda mwili yote,
Postmortem and then bado una
then unaenda home uko like bado unaingianga job zako za online, unaona inakuwa ngumu sana. So mi personally nimemeet wasee different characters tofauti, but alafu ni watu wote ni young people.
Yeah, the best thing about it nimefurahia nayo ni young.
Yeah, ni watu wa young.
Ni watu young. Na tunaongozwa na watu sasa, unajua sasa shida uzuri ni moja.
Sasa,
So the highest number in mortician in Kenya are young people.
Ni watu tunaongelea 20s, 20s.
Ma 20s, wengi hata ni ma 20.
Watu ukiona hivi huwezi imagine.
Yeah, 20s. So unapata au ndio bado so unapata saa we have a good chance ya kubuild a straight organization that inaweza watu ambao wanaweza fuata because it's for young people. Lakini the moment sasa you were like young people are not given chances.
Juu wanaongozwa na watu wazee.
Unajua sasa shida saa ingine inafika mahali paka wazee inakataa.
Yeah, unafika mahali unaambia wazee ni aje, kaeni kando kidogo.
Kidogo, like si na kama huwezi fanya hivi, si umetupea njia, si utudirect tuambie hapa na hapa na hapa. So unapata that's the good part of it. Na nimeweza ku the moment we go we share with them, unapata na kuanga very at peaceful. Juu niko like, ah, you're on the same track. Maybe the difference ni si kila mtu alisomea tuandikwe. Hiyo ndio kitu wasee wanafai ku notice. Kumekuwa na hiyo like, we mbona usi apply job? Ai, bro, si kila mtu akuandikwa juu. Na imaanishi tukienda niende nisomee, imaanishi ni lazima niandikwe.
Maybe uko na idea zingine tofauti.
Thank you. Kila mtu anatafuta lane yake ile like unaona kila msee atasoma, yes, but kuna kila mtu kuna lane yake.
Kila mtu akubuild career yake na different path
Yeah. So si lazima nitumie the same path ya like Wewe ukawa umeprefer kuemployiwa is the preferred path for you.
yenye wewe una prefer. Una employiwa, maybe itawak na wewe.
Mi kwangu maybe it can't work with it.
Yeah,
So I'm very comfortable with what I'm
ni ujue best mahali poa inakupata.
Yeah, that's the thing. Na tutoke kwa hiyo like lazima ukisomea kitu lazima uandikwe. Because hata ni facility gani za kuandikwa?
Si lazima ufanye kazi ya chenye ulisomea.
Ndio hiyo sasa. Na pia si lazima uandikwe ile kitu unajua bado kuna hiyo mentality like as long as ulisomea hii kitu you must be employed. Who said so?
Na ati juu umesomea. Si lazima.
Si lazima, my friend.
Si lazima.
Yani in life si guarantee.
Na unaweza create your employment pia.
Si I can create because kama saa hii tuko wawili, sivyo? Tumekuwa kwa group, tumekuwa tukienda nje na unapata bado
Tunasukuma.
Tunasukuma.
Ni all about kuamini. No what hiki tunaweza fanya.
Yes. So unapata
Hiyo believe me, ukiamini, ah, tuende.
Tukiwa hata watu wanne unapata bado na tunaendelea.
Inakuanga hivyo. Saa zingine
Juu like kama hii imesha tu employ tukiwa wanne.
Kuna struggle zenye unakuanga nazo, zenye hizi struggle hata ukibadilishwa peleka mahali pengine, hizo struggle tu ndo utakuwa. Utapata umeingia kwa nyumba inalipa 20,000, usikie ni aje, ah, hii pesa ni mingi bana, acha niingie hao ya 5K. Hiyo nyumba ya 5K bado utasumbuana kulipa. So ni struggle inalingana tu na vile umeichukulia. Kama ni positive na unajua.
So mimi hata nasemanga like this is my mortuary then. Because I have my employees. We
Yeah.
Si ndio? Si tuko hapa, tuko job.
Hiyo ni kampuni yako ya.
Hii ni kampuni, so niko like the way you get salary from huko. Pia mimi
Hii show ikiisha hivi napigwa 10,000 zangu natoka.
Ilikuwa tu lazima useme.
Kwani ni uongo?
Lazima, sasa ungesema.
Ni uongo.
Si haina shida, sawa, lakini
Unataka wajue napigwa 10,000.
Kaka brasa.
Sawa, 20. 25 na usipige sasa Usiongeze.
Nisiangushe hapo. So unatoka hapo kama umedunga 25 zako.
Yeah.
Wacha nikuwekee 30 na tufunge hapo.
Sawa, nimeshukuru. I'm happy.
You're happy?
So venye umesema kama hiyo ni space yako yenye unafanyianga, unalipa chenye inakuachia, saa zingine nakupiga dent. So si lazima ati ukue kwa space yenye mko watu 10 mmeajiriwa.
Ati ndio sasa tuwe like tuko good. Because nani amesema hata wao wameajiriwa wako comfortable?
Watu wanahangaika huku nje.
Unajua baadhi ukitoka nje ndio unajua ground vile inasema.
We.
Unajua ukiwa
Unaambiwa, no, kuna mtu alisema ndio maana nguo za graduation zinakuanga black kuonyesha the dark days ahead. Ninaangalia, nimekuwa nikiangalia.
By the graduation zote ni nguo ni black tu.
Status zangu bana, watu wamegraduate na mtatoa wapi kazi?
By the like this December si watu wamegraduate, bro.
Nimeona status hivi.
Mimi hata natumia makuzo vile wamegraduate mpaka niko like
But I think ni system ya Kenya ilifika mahali like graduation si what used to.
si big deal.
Kitambo nilikuwa naogopa graduation. Nikisikia nguo ya degree hata nilikuwa naiogopa kuiona.
Unajua hiyo mtu alikuwa anavaa hiyo nguo, unajua angetoka hadi kutoka tao atembee nayo.
Saa hii ukipiga mambo ya car wash unapigwa hiyo kitu. Saa hii like inapeanwa tu. Wakulima wa kuku graduation.
Oh,
Saa hii kila mtu
we ukicheba mashini zako tu za car wash hapo unadungwa tu graduation gown.
kuchapa tu pressure.
Kuchapa tu pressure hapa.
Pata diploma yako.
Chapa diploma gown. Mpaka ni like, siku hizi kitu imekuwa imefika mahali mkainormalize vibaya sana.
So
I remember there's the day ukiona mtu ametandika hiyo gown,
unashtuka.
unaanza kujua hapo ni those days of Babu Winos.
Hiyo ilikuwa inatushtua.
Unasikia niko na unasikia ni degree sijui ni ya ngapi.
Oh, akiwa sonu huko.
Mpaka uko like, uko like we, na wewe hata kamoja hata hujanusia.
Watu wanazichambua tu. Unatoa wapi?
Na wewe sikia huyu jamaa hii. Alafu unaona huyo jamaa akitandika hiyo nini akuja aongee kizungu. Uko oh yes.
So
Lakini the moment tulianza kuingia
ishafika kila mtu ako nayo sasa ati.
mpaka hadi mapasta wanatandikwa, bro.
Yeah, mapasta wanavalishwa hizo vitu.
Yeah, they wanavaa vizuri sana na inatokea.
So tulikuwa tunataka tupige recap ya this year.
Yeah.
Vitu zimehappen, we personally hiyo traveling
Traveling imenibamba.
kutoka nje.
Yeah, although it's so costly and na zote nimeenda sija kuwa field actually. Nashukuru God kwanza kwa juu ya hiyo maneno. Unaona unaendanga na ile faith na unatoka ukiwa bie and get, so sija feel like nimekuwa disappointed and as much as I try very vile naweza hata ule tumepatana abambike juu I feel pande yake pia and no matter how ni challenging, no matter how bado iko ni kugrow tuna grow, but pia abambike pande yake.
I feel, yeah. Kwa kabisa. True.
Yeah. So imenibamba sana, then pia imenijengea confidence. Nimekaa kwa field. When I started with the vision, nobody alikuwa anani understand vision inakaaje.
Do you feel like kuna a lot of people say wana feel chenye ulianzisha ama chenye ulifanya ina make sense?
Yeah.
Like view ya watu from day one to sai ni how long?
Yeah, from day one. Sai ni 1 year. 1 year.
From the first video.
Ya kwanza. Sai ni kaa 4 years. Because kuna time nilifanyanga and the money za huko chini nilifanyanga mara ya kwanza kuifanya, nilianzianga Utawala hiyo ya kwanza, nikaanzanga street hadi nikiulizanga mambo wengine wa chapati walikuwa wa Burundi, wengine wanajiita Simba, na nilikuwa na shoot na simu hiyo time.
Watu waende huko chini watch videos huko chini.
Hata nilikuwa na shoot na boy anaitwa Swale, Swale ndo alikuwa ananitia mwani.
Swale mmoja?
Eh, Swale mmoja huyu. Ndo alikuwa ananitia moyo, ananiambia, "Eh, endelea, endelea," hata ikuwa na sura. Ikakuwa more costly, ikabidi nitulie kwanza.
How long?
Nilijipega one year. Nilijipega one year ndio niweze kubuy equipment. Juu na equipment za hizi vitu, what the fuck?
Hizi zinakupiga kiboko, si ati.
Hizi naye, my friend, the moment utaanza kuingia sasa, kuingia kwa shop ya kamera,
Uchungulie ndio hii.
Uchungulie ndio hii na uone hadi box, bro, utaanza kupea akina Crazy Kennar heshima yao, akina Obinna utawapea tu heshima yao, hata kama huwapendi, kuna ile respect, bro, utawaambia hii sawa.
Yeah, kuna watu si lazima uko na siza na opinion yao, lakini chenye wanafanya kwa kazi yao, yeah, una have to ku appreciate.
Thank you. Yeah. Uko like, Itabidi tu, boss, I salute you.
Yeah, mi nakwanga hivyo, nakwambia mi si fan wa msee fulani, but chenye ado mi kuna watu that mu disagree hata na mziki zao.
but
Kwambia, you know what, mi sipendi rap ya huyu msee. Like mi sifeelingi ka rap yake inanibamba, but kwa mafans wake wenye ako nao, ye huwapea kila time, kila time.
Yeah, unapata yani yeye anaenda tu studio na anapea, unaona? So the moment utaanza kuingia kwa hii field na uanza kusema wacha uende equipment, juu hata light moja ndio uweze kushoot light ikue like iko bie, kamera tu moja unapata, kamera moja unaongelea over 100 na unajua ni shamba hapa.
Kamera imefika sona.
Boss, na hujaingia hata kwa lens.
Ununue lens.
Hiyo ni shamba, unabuy tu shamba tu, wewe unatembeanga tu na shamba tu hapa.
Kwa tu bag tu.
Uko like, hata saa hii ndio nilikuwa na confirm time ya camera, bro, ulikuwa una kwanza unaekelea hiyo do. And kwanza I remember my aunt alinisaidia sana. My aunt Mama Jimmy. Ya kubuy kamera ya kwanza. Alikuwa like, hiyo ndio ya nini?
Ya kwanza, kwani umebuy ingine? As in, time ya Kwanza.
Kamera sasa. Juu ako like, unajua nilikuwa like,
kuna ilikuwa alafu kanini?
Nilikuwa ile design ile like I'm fighting for this thing and I
As in after hiyo umebuy ingine from like peke yako bila ku
Zote nimebuy peke yangu, hakuna kitu nimebuy na msee.
Like bila like kuadvisiwa venye unasema like auntie yako alikupea support na zenye sijui ni.
Support ile ilikuwa ni kuhusu sacco.
Oh, yeah.
Umeelewa? Sijui kama umeniget. Ilikuwa like nadai hii do na do haijatosha. So ikabidi Niende nipate guarantor.
So boostiwe.
Guarantor alikuwa auntie.
Ah, nice. Hiyo ni ngumu kupata mtu
Umeniget? So yeye ako like, hiyo ni ya nini? And then ako like, ni ya vitu zako, inakufurahisha, si ufanye. So unapata
Una feel hata mtu mwenyewe anakuamini mpaka yani ana feel
mpaka niko like, ananisainia kwa hiyo paper like yeye amenigarantia nichukue do ni buy hizi vitu.
Hiyo ni saa hiyo maybe hata si ati uko kwa job stable.
Umeniget? Boss, nakwambia hata nilikuwa na buy hizi vitu, naziangalia, nimebuy, what next? What next?
Unajiuliza mbona singebuy kitu ingine? Hii pesa ingebuy vitu ngapi?
Mpaka uko like hakuna. But sijai feel mahali nikasema na regret buying them because
Zina serve purpose yake sana.
Zina serve purpose yake, na hata kitu ile I think ingeniuma zaidi ni kutokufanya. Let me try, let me fail trying.
Yeah, afadhali.
Umeniget? Wacha basi ijulikanange siku moja. By the way, kuna boy mwingine alikamingi na nini ingine ilikuwa inaitwa Mortician Podcast.
But ukakosa kutry ndo inaumanga mtu.
Thank you. So niko like,
Unajiambia, manze, what if ningewahi? Labda hiyo ndo ilikuwa initoe.
Ehe, so niko like, kwa maisha yangu si regret because I'm like, I've done my part. Si ndio?
Ingine ni kaa itaingiana.
Kama itaingiana ni sawa, kama itaingiana pia well and good.
Well and good. Well and
Umeniget? So but sitakuwa na ile like regret, ningejaribu.
regret ya, mbona singeifanya, labda ningefanya ingewaka.
Yeah, na pia I thank God because let me speak about this because hata mabest wangu nikianzanga, hata nikiwa naifanya, hawakuwa naamini.
Ina feel.
Imagine,
Si ni lazima kwenda hiyo like kusomea.
Imagine mtu kaa Georgie hakuwa anatambuanga hii vitu gani, and then ikafika
Umeanza.
Mungu ni nani?
Umeanza.
Ati sasa tuko na mic.
Mi honestly, mi mara yangu ya kwanza ilisoundia stupid sana.
Yeah, you see?
Nilifeel huyu jamaa anasema nini sasa?
There's a guy anaitwa Brayo. Brayo alikuwa paka nikimweleza hizo vitu ananiambia, "Bro, si uanzishe hata YouTube ya kupika." Nakumbuka akiniambia,
Well, si lazima udo kila kitu juu yake.
Yeah, so ako like, si uanzishe kitu ya kupika.
Mpaka najaribu kujaribu kueleza hii.
Tuwezi pika wote.
Eh, tuwezi pika wote. Na mimi sijaitwa kupika.
Calling yako sikupika. Unajua chai, unajua kuchemsha chai wewe?
Calling, Mimi si nipikie hapa tu Nescafe na nikunywe hapa na maji mwingi.
Hiyo si kupika, ni kuchemsha maji.
Hiyo si ndio naniweka sukari bro na nitokee.
So
So unanipata hadi mabest wangu hawako ambayo wanaamini. Hata wako wana believe nini na wako wanaamini.
wana feel
Walikuwa naona hii ni ujinga. But na wase wengi hawakujuanga jina Mortician ni nani. Let me tell you the reality.
Watu walikuwa wanajua ni wanaitangwa aje aina.
Even hata wa leo hii, na ukitaka kuprove, enda kwa street game. Hizo street question tunauzanga kwa street.
Nauliza mortician ni nani?
Enda my friend uangalie hapo, nimeuliza wase Mortician ni nani? Jamaa anakuambia, "Ai, Mortician."
Ah, anajua inaitwa aje ile kitu? Mortuary attendant.
Eh, wanajua mortuary attendant, hawajui mortician. Yani bado society hata bado iko like mortician ni nani? Angalau yeah, so what I'm happy is kwamba yes, hiyo mortician angalau ina grow hiyo jina.
Hawajafeed watu hiyo information hata. Ina grow. Umegrow jina yenyewe.
From mortuary attendant to mortician. Maana kuna hiyo utamu ya like mortician ni tamu kushinda mortuary.
Chu. Hiyo jina mortician unadhani ni jina kitu inafanyanga vizuri.
Yani sinafanyanga vizuri bro.
Unaweza dhani ni kajina kazuri kona si ewe kana ako ka kitu najaribu kusema.
Si, na sikakona yako kanini? Mortician wewe muona
By the way, wengi wenye nimenotice is venye kwanza ningi mamortician ni wa ugly.
Thank you, unaona sasa?
Kwanza ni mortician ni kimtu kijamaa tu.
Yes, unaona sasa. I remember hata wewe the first time ulikuwa unauliza mnakuanga normal.
Yeah, I think nimeuliza kila guest tumekuwa naye.
Eh, kila mzee unauliza uko normal.
Kwanza hawa wasichana.
Sasa unaona kwanza sasa hapo naye ningeshangaa. Hadi mademu unauliza wako normal. Na uliona wako normal?
Hawa wasichana. Ah ah. Wako.
Akuwa serious.
Ayo.
Mademu wa mogo hayuko normal.
Ah. Wacha nimeunda urafiki.
Umetengeneza So wewe una view like una view of yuko
Nimetengeneza urafiki. But si view yangu haiko mahali ilikuwa like some few years ago. Ati ama some hii mwaka tu. Mahali ati singe interact na mtu aniambia ametoka morgue ninge feel sitaki hata kumguza.
Eh, nakumbuka hata ukuwa unataka tukulange. Eh, uko like wewe kula huko mimi niko huko. Siku hizi wewe ndio unakula unamalizia chakula yangu.
Mortician is sitaki, lakini bado sitaki mtu atoka shift. Mimi sitaki mtu atoke shift tukule nyama.
Uzuri hajatoka shift kwa mwili yako.
Kuna ako wewe huwezi understand. Wewe acha tuseme huwezi elewa.
Oh, juu mimi ni member.
Wewe ni member. Uko ndani ya system. Huwezi jua ugumu.
Kuna ugumu, according to me hakuna ugumu ile iko.
Iko.
Kuna ugumu.
Hiyo kitu si rahisi. Ukiwa ndani huwezi know.
Can you date a mortician lady?
Hmm?
Wewe unaweza date the mortician?
Dem mwenye anafanya kwa morgue.
Eh.
Well, tumepatana nao na tumeinteract nao.
Kuinteract, sasa tuseme sasa ni dem sasa.
Na si mademu wabaya.
Eh, ndio hiyo unaweza date sasa.
Ah, si wabaya.
Unajua shida ya kusema si wabaya ni different from huyu ni dem mko naye kwa keja, una expect akipika una manga.
We the whole experience ya kutravel imekuwaje kwako? Ukaulizwa wewe. Hmm?
Wewe huwezi date dem mortician wewe.
Ndio nauliza kutravel wewe ime
Wewe Yaani, turudi hapa jibu. Wewe unaweza date?
wapi hapo unaongelea? Unaongelea wapi?
Nauliza unaweza date dem mortician wewe?
Calendar.
Ah,
Date ya calendar imefanya nini?
Wewe uhusiano wako na nini?
Uko na date na mortician? Ama unasema nini?
Mimi pande yangu kudate dem mortician naona ni trick sana because nimesoma nao.
Oh, ni wabaya.
Ah, si wabaya but ni ile like sichukuliangi ile design.
Mi personally sioni kama siwezi. Honestly, to be honest.
Unaona when it comes to viewing, sijui kama umeikosewa na msee, si ndio? Ka jamaa and then we were like unaweza kaa and then usahau hiyo story na mpata nobo na mgo tena uende shughuli zako, but unapokuwa kudate dem mortician juu unaona hiyo like
Ushawahi?
na ranking ile design.
Ushawahi?
I've never.
Sio na okay, unaona ile design wewe unaweza chukulia vitu na uwe like rahisi to let it go. Sionangi au kama nakuanga na hiyo roho ya ku let it go.
Me I think, me personally kwangu I think ni character ya mtu, si about kazi anafanya. So whether we ni daktari, we ni mortician, we ni mwalimu, kama uko na roho ya shetani, uko na ya shetani. Kama we ni mzuri, we ni mzuri. So far hao mademu wenye tume interact nao so far ni watu wazuri, like ni watu wanaweza kuwa on a level yenye like so far naweza sema, naweza consider ka mmoja wao, naweza consider like ka rafiki yangu, unaona? Like ni mtu tunaweza have conversation daily, na for some reason like siwezi kumbuka like anafanya kazi gani. Nikimuona siwezi, the first time venye nilikuwa na maswali, "Ah, huyu dem alifikiriaje?" Like hizo vitu sasa hazini hit. Like tuna have a normal conversation in a flow, sikumbuki like si like kaa tungeongelea saa hii sikuwa nakumbuka like huyu dem hufanya job kwa morgue, unaona? Si hizo thoughts hazini cross.
But as it cross your mind.
Si so mi personally, mi kwangu nafikiria ni venye mtu yuko, venye umeumbwa. So ukiwa hapa like mimi siwezi jua we ni mortician ka hujaniambia, unaona? Juu ya venye uko, we ni msee umechangamka tu, kuchekacheka nini, ka mwenda wazimu huko, unaona? Siwezi kusifu kila kitu, like ni ngumu kujua, unaona? But niko sure kuna watu huko, so kuna watu wengi wa motive yao ya kusomea hiyo kitu ilikuwa kuogopwa na watu. Watu wanaopenda kuogopwa for some reason.
Ah, ile like kutafuta, kujitafuta kwa society.
Ile nikirudi home watu wanajuanga, "Eh, huyu jamaa hufanya, huyu jamaa tuweze mchezea, wanafanya kwa
But hiyo I think ilikuwa kitambo.
Hiyo trust me iko mpaka
But hadi sasa bado wase bado wako na hiyo nini ya nini ni tongo ni most hiyo bado mafikiria ya bado huwa inawaki hivyo.
So yeah, so
So hapo mimi kwangu ndio niko like kidogo tricky.
So we maybe ulipatana mtu na
Before hii mwaka nimalize bro, kuna hii story imeniuma sana na sijui ni tabia. Je, huu ni ungwana? Kumbuka Leonard Mambo Mbotela Akiuliza, "Je, huu ni ungwana?"
Leonard, aliaga mwenda zake. Mwenda zake huyo.
Unanipata? Huyu ni hayati marehemu. Huyo tunampea majina, huyo si mwenda zake. Mwenda zake ni ule tu hata anajirusha kwa ploti juu ya Arsenali. Hawajabeba kikombe, huyo ndio mwenda zake. Umenipata? Ama Man U, umenipata?
Ah, ah, hizo Hizo tabia utaisikia na hizo tabia ziko na wenyewe.
Anajinyonga tu hivi. Okay, sawa. Huyu ndio tunamuita mwenda zake, but hayati marehemu, umenipata? Alikuwa anauliza, "Je, ni ungwana?" Kuna hii katabia ambaye mi nakaona. Umei kuwa na unatumia jamaa do na si do zake, ni ile maybe mmefanya job ikakuwa like utambuyia chai, Umeget? And then unatumia msee do and then appreciate bana, hata hawezi call.
Appreciate unamaanisha?
Ile like hawezi call kusema, "Hey, by the way ni aje, nimepata do, hey, thanks jo." Yeah. Hiyo kitu imenifanyikia na nimekuwa like inanisinya juu unapata msee natumia Joji do, Joji hata ana guts ya kuniambia, "By the way, thanks, nimeget do, by the way nimeget kasoda." Juu inakwanga ni juu amedharau hiyo do ama haichukulii ka big deal ama inakuanga nini? Lack of being thankful ilishanga.
Well, mi personally, mi kwangu ikwangi big deal juu mi pia sisemangi.
Like
Like,
But do you think is good?
Like sidhani ukinitumia thao 10 nitakupigia sasa nikwambia thanks nimeona.
Mbona?
Mbona nipige?
Nimekutumia do bro, hata kuniambia, "Ah, poa, nimepata."
Confirmation. But nikuuliza, for example, saa hii ilikuwa nikutumie do, si ndio? Na tumeagree nikutumie after 30 minutes. Na hiyo 30 minutes ikapita na sijakutumia do. 1 hour ndio hii sijakutumia do. What will happen? Utapiga simu.
Sina kuambia hujanitumia.
Thank you.
Juu hujanitumia.
Tulia. Utaniambia we ni aje umesahau kuhusu ile form, sivyo? Mbona sasa kama sijakutumia hujaniambia, umenipigia kuniuliza? Na nikikutumia huwezi nipigia uniambie, "Oh, nimeget," ama uniandikie hata text uniambie umepata. Mbona inakuwa ngumu? Ama ni ile like umeshakuwa satisfied?
Kwa kutumia unapiga simu kusema thank you.
Eh, yeah.
Yeah, ni character tu ya watu tofauti. Vile nimekuambia tu ni character ya watu tofauti.
So to make it ile kitu ambayo inaniuma zaidi.
So umeanza kujuliana hali juzi.
Hapana, mimi nilikuwa najuliana hali.
Hauko unajuliana.
Inatamani nani?
Si nilikwambia hauko unapiga simu kuja mbe, "Buda, umepotea, uko aje?" Nilikuwa tu nataka kujua uko aje.
Unajua, let me tell you, by the time inafika mahali unajulia buda ako aje. Pia unaangalia, unajua Joji ni jango wa shughuli mingi.
Ah, inakuwa muhimu sana. Kwanza huo ndo unafaa kujulia. Katikati ya hizi shughuli kidogo za Kenyatta. Hizi shughuli mingi.
Mbona unajiwekea tu kidogo kidogo jipata Kenyatta?
Ndio nakwambia kwanza hao watu Hapana, hao watu wa shughuli shughuli hao shughuli shughuli mingi ndio utaka kujuliwa hali.
Oh, uko Kenyatta Avenue. Biashara Street hapo hivyo. But imagine you sending money to your girlfriend and then umemtumia do na iko hata ni deni ama nini, and then kitu anaweza fanya, anaweza kuandikia tu text kwambie, "Ah, poa, nimepata ile message yako." How will you feel?
Poa, nimepata ile message yako.
Eh,
Si itakuwa tu sawa.
iko sawa tu hivyo. Surprise.
Mi hata asiponiambia iko sawa. Mi nikituma, tuseme nimetuma do, like expectations zangu za zinakuanga zero. Like si expect anything back, asanti ama nini.
Juu hivyo ndio mmeishi sasa.
Mi sioni ikiwa big deal kwangu personally. Yaani mimi nikikutumia do the same way mi siambiangi mtu ati "Hey, thanks, nimepata." The same way mi nikitumia mtu siwa asiponiambia siwezi muuliza mbona hukusema.
No, let me ask you. Umesema hiyo inakuanga normal kwako. Sasa upate na mse wa business, si ndio? Na awe jamaa amekuconnect wa biashara bigi. Huwezi mwambia asanti?
Niki?
Mtu ambaye amekuconnect kwa business iko
Biashara mu sema nimepata.
Na huwezi ambia huyu mtu aliconnect thanks?
Mwenye aliniconnect kwa biashara.
Eh.
So ameniconnect kwa business nikaipata.
Eh.
Si necessarily hata umeniconnect kwa kazi nikaipata. After nimemaliza kwa kazi utaona tu ka M-Pesa. Sitakwambia ni ya nini na si expect uniambie asanti. We imekupata, umeelewa, mbona hivyo tu.
Wewe una expect tu ni hivyo. So we what it mean with the moment umemtumia tu do ni hivyo.
Ah, namtumia tu do na natulia.
So do you think that's a good behavior?
Unless yeye aniulize tu.
Ama okay.
Nimeona ka M-Pesa hapo, ah, kako ni kachai tu kako.
Unamwambia thanks.
Akiniuliza.
Si ndio nakwambia?
Asipo naacha.
Ndio nakwambia. Unaona sasa yeye ako kwa ile kiwango ya ukinitumia do.
Kunafaa kuwa na reason.
Kuwe na reason like, ni aje nimeona do hapa by the way. And then uko like, ah, hiyo nimekubuyia chai. Thanks Joe. Kwa ile show.
Yeah, mi unless aniambie ni aje kuna do nimeona sijajua umenitumia nini.
Umeniget?
Mi sina mambo mingi ya like.
Mimi naye hata nikikutumia nita confirm like, oh, ni aje umepata. Because in case nikituma na ikuwe wrong number.
Ukituma?
Niende tume do na nitume wrong number.
Sasa unaweza tuma wrong number kweli?
Yes, I did it, my friend. Na unajua
Ukiwa na hii 25 seconds ya confirmation.
Si saa hii, saa hii.
Oh, unless mi situmangi do kazi ya kuuliza hiyo jina.
Kuna time hapo kitambo nilikuwa natumia
Kuna system ya Safaricom inaitwa Hakikisha.
Ndio nasema saa hii. Kuna hiyo time system iko imekuja na tulikuwa kwa ilikuwanga ni kitu inaitwa kama merry-go-round ya wanaume. Na ilikuwa around 20,000. So mimi ikakuwa mimi ndo natumia jamaa fulani ya kocha.
Hey.
Huyu boy anaitwa Mbija.
Usiniambie jamaa ako ocho na anagojea pesa.
Na ilikuwa kwanza sasa Januari, yeye ameenda Krisi, sasa do yake imeingia. So mimi vile do ikaingia
Na alitangulia bila do juu anajua kuna do inamfuata.
Sasa akaenda akatumia do yake, ni mimi ananigoja. Umeget?
Eh.
Ah, mimi naye shughuli zangu si niko na do. Hadi nikamwambia, ah, nitakuwekea do za. Na ni ukweli nikaeka do.
Kutumia Mutua.
Mistake. Brother. After 1 hour mjango ananipigia, rada jo. Na umesili kutumia do yako kitambo.
Hey.
Ambia hapana, hakuna kitu imeingia. Wacha niingie kwa M-Pesa. Hii. Sioni jina Ombija hapa. Sioni Omondi hapa.
Jina ni Mutua.
Nikajaribu sasa, My friend, advantage tu ilikuwa ni moja.
Pesa ziko macha.
Ile namba ilikuwa imezimwa.
Ah, so niliweza kureverse.
Yes. Nikapiga tu Safaricom, akaniambia within sijui nini, hata ikumalizanga wakarudishanga hiyo do. Umeget? Hiyo tu ndio ilikuwa bahati yangu. Hadi saa hii bado tu kuna ile design, my friend, umeikuwa tu busy na hiyo hakikisha paka inakataa. Ujaenda kulipa.
Okay, kuna saa zingine inakatanga kufanya.
Ujaenda tu kulipa msee, unapata hata umeenda kulipa na kitu unalipa, my friend, hata inakataa kwenda. Na jamaa na katuni kama amesha kutumia do. Oh, ako like, ah, mimi nimekutumia do, so sina pressure.
Yeah, ni hivyo, yeah.
Kumbe my friend hata do ijaenda. So mimi kwangu I feel like huu mrembo wangu nikikutumia do ni mrembo wangu. Eh, jo. Na hakuna deni tulikuwa nayo. Appreciating kitu. There's a good way of appreciating from whatever I've sent you.
Ni appreciation ya do peke yake ama kila kitu?
Ndio nakwambia ile design hata unaona the way you won't bother.
Huo mrembo wako akikujenga unamtext thank you.
Kujenga, unajua sitaweka hapo ati nitamtext thank you. Hiyo nakuanga two way traffic, bro. Let me tell you.
Ni two way traffic pia kutumiana do.
Hapana. Hiyo haja nitumia do.
Utaenda uchabadilisha watu na date.
Mbona nitumie do? Mbona nitumie do?
Si hivyo tu ameboeka.
Si wale na date. Kwani wewe una date akina nani jo?
Wakiboeka hivyo wanatumia do.
Ai, Akiboeka tu akutumia do. Mimi unajua hata naulizanga ama jamaa wanapatananga na mademu ambayo unasikia ati demu amembuy hadi sijui nini. Amemfanyia mpaka niko like, hao bado mademu wana existing hao.
Hao majamaa wana steady 24 hours.
Eh?
Hao ni majamaa wana steady 24 hours.
Ati oh, demu
Yaani kusteady yako ya dakika 10 huwezi pata hawa watu. Watu huku nje wanajituma. Asubuhi wanaamka tu wamesteady.
Ukisema watu wanajituma hapa nje, unajua pia kuna msee amededi tu akiwa amembao.
Si wa.
That's how men should die.
Something must kill a man. Lazima wanaume uliwe na kitu tu.
Something must kill a man.
So wewe una feel
So unaona the moment tutaanza kubonga and then uingize mambo ya sex katikati, na feeling hiyo kitu kwanza tuna misuse. According to me, unaona vile mimi nakuanga na taki maybe ya sex. Si maybe nakuanga na taki ya sex, ikifika time nakuanga na taki ya kudinyana tu. Pia dem anakuanga na taki tu ya kudinywa. But the problem ni ya haizi sema, ana ile courage ya kuonyesha.
Nakwambia ubadilishe watu uko nao.
Oh, wewe una date wale wanakuambia?
Watu wako na courage ya kujiitishia huku nje.
Si ndio nakwambia sasa, ni unajua yao ikwangi very, very public to the society kama ya umeniget. So the moment tutaanza kuargue and then ulete akikujenga, hii tunajengananga. Umeniget?
Utakuja jua ni wewe ujengwa.
Hapana. Mimi hii tunajenga.
Ukame ikikushika.
Ukame gani, bro? Ukame saa hii nani ngumu ukame ikushike. Na hadi Elon Musk anatengeneza hapa robot vibaya sana saa hii.
Hazitawahi match.
Haina shida. Tuta imagine. Unaona vile tuna imagine Unaona vile tuna imagine tunaenda huko, tunaenda third world country.
Imagination.
Hivyo ndio tuta imagine. Anything is possible. It starts with your mind.
Acha maneno zako.
Bro, si ni kweli?
Sio kila kitu possible.
Ni gani si possible?
Usidanganywe hivyo. Sidanganywe ile design unasikia pastor akwambia ukienda nyumbani guza hiyo Mercedes useme ni yako. Sio yako. Ndio ufanye kazi. Yako wapi? So
So tunamaliza mwaka.
mi
Tabia tafadhali next year Joji, ukitumiwa do.
Saa ingine semanga tu thanks jo. Umepata.
Wewe juu ni wewe inasumbua na unanitumia na unaniuliza kama nimepata.
Oh, mimi nikuwe nakutumia na nakuuliza kama umepata.
Unafuatanisha hiyo message ya M-Pesa na simu yako. Halo.
Sitawahi. Naona by the way kuna watu wengine sasa usitumie mtu saa ingine let us learn how to be appreciated.
Lakini unajua ni juu hatujai kuwa kwa situation yenye tuna do inaingia nikiwa mbali.
Oh.
Tukiwa na wewe pesa yote unanitumia nikiwa hapa kwa ofisi.
Ah, sasa unajua hata saa ingine tukitoka unakupea tu cash. But nasema like hiyo design huko na expect anything. Na niamue like Joji wacha kule nyama pia akule kaka kilo.
Mi kitu ningekuadvise ni unitest kesho uone kama nimechange.
Oh. Nikutumie kesho.
Eh, uone kama ndasema.
Nionekane. Ah, nasi
Nisiposema thanks, unitumie siku ingine uone kama ndalana.
Ah ah.
Process ya kufunzwa, mtu funzwa kitu pole.
Ah ah. Ah.
Mbona vitu zingine unanifunzanga polepole lakini hutaki kunifunza polepole?
So hapana.
Eh?
Kuwa be appreciative.
Ni unanitumia mpaka ile siku ndala. Ndio nakwambia, si vitu zote unanifunzanga polepole.
Unaona, let me tell you one thing.
Mbona hutaki kunitumia polepole mpaka nilani?
Let me tell you one thing.
Unanitumia, nisiposema asante unaniambia. Na nilikuambia kuwa unasema asante, unakata simu unanitumia tena.
Ah,
Ukiona nimenyamaza, tumeongeaje kuhusu kusema asante?
hapana.
Unanitumia tena.
Tafadhali let us be appreciative. I think lack of appreciation ndio inafikanga mahali mnaanza kukosea na kila umenipata. Saa ingine tu kama hii mwaka tukienda kumaliza, kuna watu ambaye eka tu credit. Umenipata?
Si
Eka tu credit. Wapigie tu simu waambie ni aje jo, wacha tu nikuambie.
But kama kuna watu kama hujaongea na watu sahii ni late sana kuanza kwa.
Hii mwaka. Hapana, nimesema kuna wasee. Umeniget?
Yeah, specific watu kidogo ya.
When it comes to me, kuna wasee my mentor. Hata hiyo siku ya kurukisha mwaka, ai, hiyo siku tutaongea before turukishe. Mwambie ni aje bro, uko bie?
Nani huyo? Nani huyo?
My mentor sasa. Nimwambie uko poa, nimebambika sana hii mwaka.
Si ndio nimekuuliza ni nani?
Si ni mentor wangu, nataka umjue juu.
Si hata ni mentor.
Hapana, wewe huwezi mentika.
Sasa una gatekeep mentor.
Wacha nigekeep juu hiyo advice ananipea naona akishare na wewe itakataa.
Una gatekeep mentor.
Unanipata sana, nampigia namwambia thanks by the for this year.
Yeah.
Umenivumilia na umekuwa na mimi, umenipea nini. Unaniget? Sio.
Ama mentor ni mtu. As in mentor ni mtu wako.
Hapana, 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 si mtu.
Oh, unajua mnakuwa na majina mingi siku hizi za kuita watu wa mtu.
Hapana, ni mentor.
Mimi naweza sema niende niite Kijango huku wewe ni mentor wangu, kumbe mentor wangu siku hizi inamaanisha wewe ni mentor ni ile mentor tu ya kawaida.
Hapana, hapana. Mentor you look ule mtu anakupenda. Ule ambaye anafanyanga kitu napenda. Na uandibaya.
Wewe una so
So ni ile like mimi nakuanga na hiyo tabia ya kupiga hadi simu hadi that day ya ku appreciate wase ambaye tumefanya nao biz. Ku appreciate wase tu ambaye wamekuwa na mimi kwa journey. Umeniget? Nimewaona.
Wewe hii mwaka una feel aje venye like a short preview ya kumalizia na venye mwaka imekupeleka, target ya mwaka inaanza, una feel unafaa kuianza aje?
Hii mwaka kwanza.
Umeachieve vitu ulikuwa unataka hii mwaka?
Hii mwaka kwanza nashukuru Mungu. Let me start by hiyo kwanza. Unaniget? Sijalala hospitali. Sijalala njaa. Umeniget? Sijatembea uchi bro.
Hujalala nje.
Sijalala nje, na nikilala nje nimelala nikiwa kwa studio.
Ni kutaka kwako.
Ni kutaka kwangu.
Na studio sio nje.
Na studio si nje actually pia. So kwanza hiyo ndio God tu kwanza amekuwa akiniguide tu hiyo mwaka fiti.
So uko grateful.
I mean, niko very grateful. Na plans zangu hata za next year. Juu unaona hata hao maguest wote nimepata nao. Sikuwa nimeplan jo.
Yeah.
Get, sikuwa nimeplan nitatembea hadi Murang'a. Sikuwa nimeplan tena ni meet maboy wengine Murang'a. Wanikaribishe.
Madem na huko Kihunguro.
Kihunguro huko Kabete.
Wewe unasikia bado nilijua tu utasema tu Kihunguro.
Kihunguro, Kabete, Uthiru, Kiharu,
Unakumbuka jina ni wapi? Unakumbuka ni wapi?
Ndumbuini.
Oh, nimekumbuka.
Unapata? Wale wa Ndumbuini akina Maina. I didn't expect and to me kwanza God achukue tu sifa zake jo.
Na pia God, so tunashukuru sana hiyo part na Pia watu wenye wanaimakingi kuwa possible. Kuna watu wanakuanga behind the scene umake hii kitu inakuwa possible. Si financially or anything, but kukupush ile tu kukuambia, "Ah, ni aje?
Fanya.
Mumefikiria kuifanya hivi?" Sasa hiyo ndio psyche napenda. Endeni muifanye. Unajipata kuna nguvu, kuna forces za watu nyuma.
Pia wewe nakushukuru bro. Umekuwa msumbufu but I thank God kwamba haijakuwa mama.
Sahii tuko mahali tunapata ground. Sahii naweza sema hiyo time ni tunapata ground pia tusisahau mtu kama Maina Mataua tunapata na huku anatuconnect kwa watu.
Yeah.
Unaona? So
Shata. Pia James kuna Claire, yeah.
kwa hapo wakina Claire. So ni
So hawa watu wote I thank God for them and I really appreciate. Nimepatana na watu faces mpya ya wametu welcome.
watu wametu welcome eh.
Yeah.
Na Maina kwa na mandazi kama 1 million.
Hii mandazi zake wakiwa na Shata na tujuice.
Eh, hao nao wako na mandazi, kuna mandazi kama 1 million.
Ah, ngano tu ndo anatufida hapa.
Eh,
Anataka tu tunone tu tunone tu hapa tuishe tu nguvu.
tunanona tu wapo washindwa kutubeba huko Kiharu huko. Watashinda tunapeleka huko washindwa kutubeba watusukume na wheelbarrow. Eh, nawaona sana watu.
Lakini hatuendi haraka.
Ai,
Hii tutaitandika, hii shughuli tutaichapa.
ai, mpaka 2090.
Na next year be ready for big. Tutaitandika hadi tukiwa wazee. Hakuna shughuli ingine.
So ni next year ni
Big, better, greater. God first.
venye itakuwa kubwa.
Haitakuwa big.
Ni a matter of kuamini, kuweka God mbele.
Yeah.
Ukifikiria like the whole nini unaiombea, na naamini after a few years tutaangalia nyuma clips mahali tumenini na lazima progress itakuwa lazima,
Ah, lazima. Naona hata ile street yangu ya kwanza nimeamua kuishoot nayo ya kwanza. Hii ndio ilikuwanga ya kwanza.
si ndio? Ndio hiyo
Ziko pale kwa clip, hii ndio ilikuwanga the first one. Street quiz mtaani ETM iko na memory zake.
iko na memories zake, so
Hii siku sikuwa nimepatana na sikuwa nimepatana na wewe.
kabla waniibie lapi.
Kabla kuja na malugu deadly deadly. So baadhi kuna wase wameniitisha matisho. Yeah. Hata kulikuwa na mwingine alikuwa ananiitisha, alikama akaniambia nataka tisho na yeye anavaa medium, mwingine kuna large. Yeah. So next year is we are going to do it bigger.
Itakuwa big, yeah.
Tutaikaza tu, hakuna kitu ingine na kitu big deal tu ni nini?
Big deal ni kukua tu.
Big deal.
Kukua tu ni enough. As long as tuko vitu zitarun.
Tutatandika na tuitandike.
So mimi personally niki wrap up naweza sema imekuwa a big and a new experience na ningetaka isonge zaidi na ilipe.
Umebambika actually this year?
Saa zingine long, long, long ni long days
Yeah.
na long nights.
Kabisa.
Saa zingine unajua ile mtu ajuangi, unaona tu watu wako mbele ya kamera wanafanya, kuna kuwaga na struggle zinakuanga hapo sana behind the scene.
Yeah, mingi sana. Lakini
Kushoot ni process.
kwanza hapo shooting hiyo department yako hiyo.
Ukiangalia vitu zina happen. Sasa saa ngapi?
Sahi I think it's saa 9.
Yeah. Onyesha usione ni
Ya saa 9 kamili. Saa 9.
3 am.
3 am.
3 am maboi wana shoot.
Yeah.
Na
But we are here to stay, no giving up.
ikitaka 4 am, ikitaka 5 am, ikitaka 6, tutakuwa on.
Tuko. Yeah.
Tutashoot, tutashoot, tutashoot kuliko Al-Qaeda.
Ai, vibaya sana.
Hata Al-Qaeda hata shoot vile tunashoot.
Hata si tunashoot hii kitu bro.
Hata shoot, hata Osama hajai shoot hivi.
Yeah, ai, kwani atatuweza?
So ni daily.
Yeah.
Next year tunataka tutoke zaidi.
Tunatoka zaidi. Yeah.
Tuzunguke.
Kabisa.
Yeah,
Na kutakuwa na vitu mingi mingi hapa changes ya.
kuna vitu zenye already tumeplan, tunazitengeneza but hatuwezi ziachilia December.
Yeah. Ah, hiyo tuwezi achilia December.
Ni za mwaka mpya.
Yeah. Kwani mwaka mpya imebaki siku mingi bro?
Ni masaa.
Wiki kadhaa tu.
Wiki kadhaa gani hata?
Mbili.
No, by the time tutakuwa tuna edit kitu itakuwa imebaki ni masaa.
Yeah. So God mbele na ijipe huko mbele.
yeah. Ama vipi? Kama kawa kama dawa.
Kwa mara ya mwisho hii mwaka.
Adios.